Kwenye taarifa za michezo, wanawake wazee jijini Johannesburg, Afrika Kusini wanajihusisha na ndondi kama njia mojawapo ya kuboresha afya yao. Mjenzi wa misuli wa zamani wa Afrika Kusini pamoja na wakufunzi wa kujitolea huandaa mazoezi ya kila wiki kwa kina nyanya. Tony Kwalanda anatueleza namna mchezo huu huchangia pakubwa kupunguza makali ya magonjwa ya uzeeni.
Wanawake wazee wenye umri wa miaka zaidi ya 60 wanajitosa ulingoni kama njia moja ya kuboresha afya yao jijini Johannesburg. Jumba hili la kufanyia mazoezi linatumika na akina nyanya ili kukabiliana na makali ya magonjwa ya uzeeni. Mradi huu almaarufu Boxing Grannies ulianzishwa mwaka wa 2013 kuwezesha wanawake wazee kufanya mazoezi.
25, 26, 27, 20.
Mkufunzi wa kujitolea Mtunzi Mafosa anasimamia mradi huu ulioanzishwa na babake.
I like helping the elderly. I was raised by a gogo also. She had many, many challenges when she was raising me, so I didn't know how to help her because I was young by then. So this is a great opportunity for me to pay all I wanted to do for my granny.
Mjenzi wa misuli wa zamani wa Afrika Kusini Claude Mafosa huandaa mazoezi mara mbili kwa wiki kwa wanawake hawa.
I come here for so long because it's healthy, and before I had a terrible high blood pressure. Now my high blood pressure is okay.
Mahala hapa pa mazoezi hutegemea wafadhili na ni bure kwa washiriki wote, akiwemo nyanya huyu mwenye umri wa miaka 86.
I get tired, not really, because I used to gym 2 weeks, 2 days a week. That's why I come here twice a week.
I train the gogos. I'm a volunteer here at the gym. I would say training the gogos is very, like, it is quite fulfilling, if I do say so. And it has taught me a lot because it has taught me patience.
Wakufunzi wa kujitolea huwasaidia wanawake hawa wazee kupiga tizi siku ya Jumanne na Jumatano kila wiki katika mji huu wa Cosmo nchini Afrika Kusini. Tony Kwalanda, TV47.